Tumsikilize refa sasa.
Ni pambano letu la raundi 8. Kwa hiyo kikubwa hasa tunaomba mzingatie kauli nitakayokuwa natoa mimi ili mchezo uwe msafi, na kutakieni mchezo mwema.
Okay, wasaidizi tutoke sasa ulingoni. Wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda kwenye round ya kwanza.
Nilikwambia Aidan pamoja na ndugu yangu mzee wa makotakota Nasib kwamba watu wameongezeka, watu ambao tulikuwa tuwafahamu kwenye ngumi, Faraji Asas na Spika wa Asas Juma wako wanaangalia ngumi sasa.
Naam. Naam, ni mafanikio mengine kwetu kuzidi kuvutia watu mbalimbali na kuwabadilisha wengi ambao hawakuwa wapenzi wa mchezo, lakini taratibu wanaanza kuwa sehemu ya huu mchezo.
Nafikiri ngumi tutazipeleka Iringa sasa.
Sayansi tamu ya masumbwi. Bila shaka.
Haya ni Mchanja na Mchanjo. Kwa wale ambao wamfahamu Mchanjo kaamua kukuandikia jina kabisa. Hii ngumi ilichezwa Arusha, na moja ya vitu vilivyovutia kwenye hii ngumi ambayo alishinda Mchanja ni ilipigwa mwanzo mwisho, hamna kushikana.
Naam. Arusha. Hakuna kushikana.
Ya, nakumbuka.
Kulikuwa kuna kiringi tu kiko katikati hapa wanapigana, lakini na nilichokipenda kwenye ngumi ile, baada ya kumalizika kila mtu alikuwa na matokeo yake, lakini baada ya matokeo kutolewa, aliyeshindwa akulalamika, aliyeshinda akutamba mno.
Chan.
Lakini leo wanarudiana.
Yeah.
Ni ngumi ambayo itakuwa na ufundi wa hali ya juu.
Yes, speed, nguvu, timing kwa wote wawili, uwezo mkubwa kwenye kufanya counter punching ni miongoni mwa mambo ambayo wote wawili wako nayo, bila kusahau pia footwork ya wote wawili, Haidary na Yohana. So ni mapambano, ni fight ambayo inawakutanisha mabondia ambao wanalingana kwenye vitu vingi sana, kuanzia kimo, kuanzia speed, footwork, matumizi ya akili, timing, uwezo wa kufanya counter.
Kimo, spidi, akili.
So ni pambano ambalo ninaamini linakwenda kutupa kitu kile kile ambacho tulikishuhudia kwenye fight ya kwanza kule Arusha.
Kwa nini tuliona pambano bora kule Arusha na watu wengi wamekuwa wakilisubiri ile pambano na simu?
Pambano hili ambalo matokeo yake ya kule Arusha yalikuwa na utata utata. Mwingine alisema kashinda, mwingine alisema kapigwa. Yaani kulikuwa iko hivyo, ndio maana watu wakaona isiwe shida, ni bora irudiwe, mwenye kushinda ashinde kweli bila lawama. Na hapa mpaka hapa naona utamu umezidi kuongezeka. Kuna Mchanja na Mchanjo. Mchanja akiitwa kompyuta, maana ukimpaka ukiitwa kompyuta unajua una balaa.
Naam. Kompyuta kwa sababu ya spidi ya mikono yake na mahesabu yake.
Na mahesabu yake.
Yaani kuna hatari.
Haya.
Spidi kwanza unaiona. Raundi ya kwanza tu nilichopenda ni spidi na umakini wao na kucount punch kwa haraka haraka.
Yeah.
Yaani nimependa ni faster faster.
Naam. Na Yohana ndiye ambaye kamfuata Haidary. Haidary huwa anacheza kwenye kilo 55, ndio daraja lake la uzito. Yohana huwa anacheza kwenye kilo 51, 52. Kwa ameongeza kilo takriban 3 kumfuata Yohana. Amini kumfuata Haidary Mchanjo, yes. Yeah.
Kwa hiyo anachezea kilo 55.
55 anacheza.
Super Bantam.
Super Bantam, yes.
Wanakufuatafuata hapo.
Mimi sipo.
Ukashakimbia, wewe uko kwenye super feather huko, super light, amini kwenye light super feather huko, sio?
Fedha super fedha.
Naam.
Combination nzuri kabisa Mchanja anafanya hapa. Bado anaangaliana. Na ukumbuke raundi ya kwanza imekwisha, hawajashikana.
Naam.
Naomba uweke hiyo, hawajashikana.
Ya kwanza imeisha kukiwa na spidi tu mwanzo mwisho.
8 ambapo kwenye red corner yupo Haidary Mchanjo akiwa na trunk zake nyekundu zikiwa na mistari meupe kwa mbele.
Hakuna mtu ameshika mwenzie, hamna walo nini.
Katika blue corner ni Mchanja Yohana, yeye akiwa amevalia trunk zake za damu ya mzee.
Yaani mikono tu inazungumza.
Haya. Shughuli hiyo atakuwa anafurahia kazi hiyo. Na ni pambano la raundi 8 hili. Kwa jinsi tulivyoanza tunaenda raundi ya pili, raundi 8. Moto nadhani utakuwa ni mkubwa sana.
Na imani kubwa sana, spidi haipoi hapa zaidi ya kuongezeka.
Na aliyesimamia pambano Anton Ruta.
Yeah.
Naam.
Box. Twende kazi. Kanyaga twende. Kama ndio unafungua TV yako sasa hivi, mwenye gloves ya njano ni Mchanja, mwenye gloves nyekundu ni Mchanjo. Kwa hiyo hapa ni Mchanja na Mchanjo. Angalia ngumi zinavyopigwa hapa. Oh, oh! Eyo! Hizi ndio ngumi. Tumetoka kuangalia boxing sasa tunaangalia boxing extra.
Na boxing extra.
Boxing extra. Hii ni ziada ya boxing.
Speed, na moja kati ya mambo ambayo yameongezeka kwenye hii fight ni speed.
Mikono
Ukiangalia speed ya mikono ya wote wawili, sasa ya Mchanja amekuwa na hand speed kubwa sana. Lakini nimependa pia utulivu wa Haidary Mchanjo kwenye kuikabili hiyo speed ya Mchanja akitegemea timing zaidi, kwa sababu pia timing huwa inashinda speed kama timing ikiwa kwenye ubora wake.
kabisa. Na natamani sana mimi hiki tunachokiona hapa, upinzani huu bila vurugu, ni uone katika pambano la Cosmas Cheka na Isa na Mpepecha.
Naam.
Ya
Watupe burudani.
Hii ni burudani nzuri sana.
pata burudani kama hii ni vizuri zaidi kwa sababu wao wanaona kabisa Mchanja na Mchanjo hamna anayemkimbia mwenzie. Yaani hapa ni hatua tu moja kwenda mbele, mnyoe kurudi na mikono tu kuzungumza.
Ngumi imekubali ile, naona amekutana nayo Mchanja. Mchanja amekutana nayo. Lakini kidevu kiko vizuri, shingo iko vizuri.
Pambano la leo lazima ijulikane nani bingwa.
Kabisa hapa.
Na naona Yohana amechange mguu na anacheza na mguu wa kulia kama Sospo. Kitu ambacho sijawahi kumuona akifanya before.
Nani Yohana Mchanja.
Yohana Mchanja.
Kiukweli lazima ikutoe mchezoni. Orthodox. Ukiwa orthodox alafu mwenzako anacheza miguu miwili, chap kwa haraka hapo hapo anakubadilishia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anakutoa kwanza mchezoni. Kwanza inakupa hiyo kufikiria unaanza na ngumi gani, wakati mara kwanza ulikuwa ushakumbusha kwanza na jab.
Anakubadilisha badilisha angle zile.
Anakuwa anakuchanganya. Yaani mpaka ukija kutaka kumzoea anarudi katika mguu wake. Bado yani inakuwa na shughuli ngumu ngumu.
Na hiki ndio Haidary alikuwa ndio uzuri wake. Yeye anakiweza kwa muda wote kubadilisha miguu. Haya.
Mchanjo ndio alibadilisha.
Kabisa. Vitasa vya moto. Hiyo ni body punch. Leo Yohana anaonekana yuko katika ubora, tofauti na Arusha.
Ametulia sana.
Na ukiangalia ambaye ana count, yeye amecount zaidi.
Yeah.
Tofauti sana na Arusha.
Yeah.
Tofauti mno, yani unaiona tofauti kubwa kabisa.
Na tofauti, yani huo tofauti na nadhani unaletwa na, unajua kwenye fight iliyopita Haidary alikuwa mjanja sana na mwepesi kwenye kutoka kwenye range kwa haraka. Alikuwa akiingia kwenye zone ya kupigana anatoka haraka, kwa hiyo kana mnyima fursa Yohana kuanza ku count.
Na kile ambacho kimekuwa na utofauti katika mchezo wa Arusha na huu hapa. Raundi bado zinasonga mbele. Nini tunategemea cha ziada?
Na kama tunavyozungumza bado ngumi za moto, bado wote wako vizuri, wote bado wana akili timamu, hakuna ambaye mtu anaonyesha kuelemewa, bado wanapigana. Kwa hiyo sasa tuzidi kuona uzuri wa pambano kadri za raundi zinavyozidi kwenda, na imani wote wamejiandaa vya kutosha ili kila mtu ahakikishe ushindi wake anaupata kwa knockout, na imani hiyo. Kwa hiyo sasa tuzidi kuona kitu gani wanatuonyesha, na imani wote wako vizuri na kabisa tunaona wako vizuri.
Haya. Shughuli inaendelea. Combination nzuri. Chanjo. Chanja anarudi. Na Mchanja mimi nachompendea, unaweza kuona mikono yake iko chini. Lakini iko speed inapotoka. Angalia mikono ilivyokuwa inatembea haraka. Safi sana.
Left hook yake imekuwa
Oh, oi, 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 oi.
ikichomoka vyema sana. Left hook ya Yohana Mchanja
Leo kweli sio yule, kwa sababu akifanya movement anakuja anakutana na ngumi. Timing ya Mchanjo leo imekuwa nzuri.
imekuwa bora sana. So amekuwa akimkamata kirahisi sana, kwa sababu pia Haidary hajawa mwepesi sana kwenye kutoka kwa haraka kwenye range ya kupigwa.
Isa Koba Kimanga sijui anaandika nini leo, magazeti au ataandika kitu gani? Lakini ukisikia kelele hizo ambazo zinapigwa kumbini ni kutokana na umahiri wa mabondia wote wawili, lakini uwezo ambao wanauonyesha katika kukimbia, kurusha ngumi na vile vile kutumia akili. Mashabiki unaona mara nyingi huwa wanashangilia mmoja, lakini hapa wale ambao wako hawajui hawa mabondia nani ni nani, unawaona jinsi gani wanaenda huku wanaenda huku.
Naam.
Vitu vimekataa leo. Anaonekana kama amekuwa mzito Mchanja, sio
Ya, Mchanjo amekuwa mzito, yani ule uwepesi ambao alikuwa nao kwenye fight iliyopita Leo siuoni.
Kabisa.
Siuoni.
Itabidi tumuulize labda Arafat Haji kwa sababu ya rangi ya gloves, lakini mbona kavaa viatu vyekundu? Eh? Au kachanganya kama mzito. Atakiwa avae bukta ya blue pale. Weke timu zote tatu. Ana land ngumi nyingi sana. Mchanjo anapata target zake. Mikono akiwa anashusha kurelax. Sekunde zinabidi kukatika kabla ya raundi ya tatu kukamilika katika pambano hili ambalo litakuwa raundi 8. Mchanja dhidi ya Mchanjo. Sasa Mchanja atapata chanjo? Shughuli bado ni ya moto kweli kweli. Ukiona Aidan amekaa mpole namna hiyo, basi kuna kitu alikuwa anakiona kwa mtu fulani afu akioni. Shughuli bado inakwenda. Nasibu,
Naangalia
nini ambacho kinampa tabu Mchanja?
kitu ambacho nakiona kwa raundi hii, wote ni wazuri. Anapiga hapa kati nyingi za tumbo. Mchanjo namuona kidogo, yani kama kuna paa paa kidogo anakutana nazo hivi. Kuna paa paa kidogo anakutana nazo hivi, inamsumbua sumbua kidogo. Lakini wote wako vizuri.
Babu, mbona umenyamaza?
What a fight. What a fight. Imeendelea kutupa kitu kile kile ambacho tulikitarajia, Pato la, ingawa bado wote wawili Mchanja, Haidary hawajafanikiwa kupiga clean punches nyingi sana. Ngumi zinatoka, mikono inatoka, lakini ukiangalia idadi ya punches ambazo zinakuwa landed ni chache sana kwa wote wawili. Ni moja kati ya mambo ambayo nimeyaona kwa Mchanjo, lakini pia kwa Haidary Mchanjo.
Lakini mimi kwa mimi naona Yohana Mchanja amepokea panchi nyingi zaidi. Mimi nimeona amepokea zaidi katika raundi hizi. Haidary Mchanjo nimeona ngumi zake nyingi zikiwa zina land katika target ya uso wa Mchanja katika raundi hii. Wewe umeona tofauti na mimi?
Ya, mimi nimeona Mchanjo ame score kwa raundi iliyoisha. Kuna panchi nyingi zilimkuta Mchanjo.
Raundi nyingine hiyo inasogea. Nani anafanya nini? Anasukuma, anapiga pale ngumi, anapeleka nyingine, body punch, anakwepa. Shadow nzuri kabisa. Mambo anayapenda Mike Tyson. Oh. Mchanjo bado hajapoteza ule mwelekeo alioingia nao.
Yeah.
Bado yupo katika mwelekeo ambao ameingia nao na bado anahesabu. Majibu yanakuja kwa wakati gani? Bado amekuwa na ubora safi. Huyu ndio Mchanja ambaye tunamfahamu kwamba anapiga combination zake kwa haraka haraka, lakini leo hii
Kitu ambacho ninachopenda kwa Mchanja ni counter yake.
ndio
Yuko faster sana kwa kujibu yani mashambulizi.
Mchanjo amekuwa, Mchanjo anahesabu ile counter ambayo amekuwa akifanya Mchanja, yani tumezoea akipiga analeta moja, analeta mbili, analeta tatu, lakini kama imekuwa ina sita iendi kwa style ambayo amekuwa akiitumia.
Yeah.
What a fight. Hii sitashangaa Nasibu tukasikia leo kuna promoter mwingine akataka irudiwe tena iwe ya tatu kama ya Dula na Twaha Kiduku,
Fight ya tatu.
Hii hata icheze mara ngapi?
kama Nasibu Ramadhani na Ibrahim Class.
Naona meseji nyingi tu wananiambia.
Watu wanasema vipi?
Mbona wewe uchezi naye klasi?
Ehe.
Sasa naambia jamani, sikilizeni, subirini, subirini.
Na kuna mtu bwana anakutaka bwana. Pato.
Anamtaka nani?
Wewe.
Ah, tafadhali bwana.
Geoffrey Mwamnyanyi anasema anaomba kwenye undercard ya Mfaume basi na nyinyi mpewe hata raundi mbili basi.
Raundi mbili. Tubadilishe mchezo, sio boxing.
Naam.
Tukacheza taekwondo. Mimi nishastaafu bwana na Aidani. Wewe unaniwakilisha mdogo wangu.
Fresh tu.
Mwambie acheze na wewe.
Ofa ikija nzuri tunapanda.
Ngumi ni za moto kweli kweli. Namuona Ibrahim Bakhresa all the way from Zanzibar.
Amekuja kuhakikisha kwamba anaangalia ngumi. Ni mmoja wa watu ambao amekuwa akivutia na ngumi sana na akosi ngumi yoyote, iwe Tanga, iwe Dar es Salaam, iwe wapi.
Naam.
Shughuli ya moto. Moto wa upoi. Wana relax mabondia wote. Kuachia mikono. Mimi akiwalizaga hawa. Ukishamaliza angalia mikwala wanaopeana. Mimi na hakika jamaa ni washikaji sana nje ya ulingo.
Naona raundi hii wamepigana. Kila mtu alikuwa anamtafuta mwenzae, wametumia sana akili nyingi, kaunta nyingi zilikuwa tunaziona. Bodi inapigwa sana, ujanja mwingi, yani ni ufundi ambao raundi hii umetumika sana. Tuzidi kuona.
Yes, nimeshuhudia round ambayo moja kati ya mambo ambayo nimeona Haidary amefanikiwa kuyafanya ni kuanza kumforce kuland punches kirahisi. Na ukiangalia idadi kubwa ya punches ambazo Yohana amerusha kwenye round iliyopita, nyingi zilikuwa zinaishia hewani, hazifiki mwisho, haziwi landed kwenye target.
Kuna kitu nakiona pia, sijui labda nyinyi mtakiangalia vizuri kwa upande wa Yohana Mchanja kwenye mguu wake, hata akienda kwenye kona kuna mguu wa kulia ana either ni ankle au kuna maso ambayo haiko sawa, na ukiweza kuangalia hiyo utaona hata ule uwezo wake wa kubadili miguu kusogea leo hii hauendi kama ilivyo kawaida.
Yeah. Yeah. Unaona kama haiko sawa. Naam.
Sijui, lakini mimi nimeona zaidi ya mara tatu wakati akienda kwenye kona pale ana ukanyaga ule mguu kama una itilafu.
Yeah.
Itabidi nimchunguze.
Shughuli ni ya moto kweli kweli. Raundi ya tano, baada ya raundi tatu tumalize pambano hili, na pambano linalofuata Specioza atatujulisha hapo kuna mabadiliko amna mabadiliko. Shughuli inakwenda, piga tena ngumi nyingine, piga ngumi nyingine tena.
Kitu ambacho nakipenda,
Aha.
analazimisha Mchanja. Anajua kulazimisha, ana force yani.
Kwamba mimi nataka tupigane.
Yani mimi nataka kupigana. Na kitu ambacho naona kinamkosti sana Mchanja labda ni hiyo kupanda weight kutoka kilo 52 mpaka sijui kilo 55, kwa sababu Mchanjo tayari yupo kwenye kilo zake.
Kwa kweli kumekuwa kuna
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari pale lazima amzidi kidogo.
Kama power. Sababu ukiangalia yani kwenye punch zinavyotoka unaona kabisa Haidary ana punch kwa power.
Power lazima.
Yaani akipunch ngumi zake unaona zina power.
hey!
Wakati Yohana kuna ngumi kama zinapelea pelea, hazina ile power ambayo pengine ulitarajia kuona akiwa nayo kwenye weight yake.
Na speed tu, speed lakini nguvu hakuna.
Yeah.
Na umeona hata kama umeona hapa sasa hivi kuna body punch kaisikilizia. Kuna body punch ilipigwa, yani akasikia akasogea pembeni. Pambano limekuwa tamu, lakini bado nawakumbusha mpaka raundi hii bado hawajakumbatiana.
Yeah. Wanapigana.
Nawakumbusha. Na naangalia hapa naibu waziri mwenye kuhusika na michezo Hamisi Mwinjuma, wenyewe wakipenda kuita mwana FA.
Naam.
Unajua naye alishawahi kucheza ngumi na anapenda ngumi.
Naam. Naam. Naam.
Ananiambia anaifuatilia hii ngumi ni kali sana.
Yeah.
Hii ngumi inamvutia mno. Naambia bado tunaendelea.
Atulie.
Atulie tu.
Kuna vitu tumewaandalia ambavyo hawatajutia.
Na huu ndio tofauti wa uandaaji au ngumi ambazo zinaonyeshwa na kurushwa na Azam TV.
Yeah. Naam.
Quality yake, lakini umakini wa mabondia ambao wanakuwepo katika ulingo na kile ambacho unakiona kinatofautisha na kufanya hadhi ya ngumi za kulipwa izidi kupanda juu.
Yeah.
Ya, tumeona kama tulivyoona.
Tunarudi kwenye raundi nyingine.
Raundi tunaingia raundi ya 6 hii. Tushuhudie uzuri wa fight hii.
Hamna kota.
Nimependa Mchanjo kuna aliunga dabo hapa kati.
Ndio.
Nimeipenda.
Shughuli ya moto kweli kweli, ngumi zinapigwa. Amerudi tofauti kidogo Mchanja. Alivyoanza kaanza kachangamka.
Yeah.
Lakini sasa kinaniingia akilini kile ambacho mmekizungumza wote wawili, Nasib pamoja na Aidan, kwamba anapiga ngumi lakini Mchanjo akipiga ngumi yake inakuwa ina nguvu zaidi na inamfanya kidogo asisogee kwenye ile eneo ambalo linaweza likama leo zinakataa, anapokwepa ndo anakutana nayo
Yeah. Na tulikuwa tunazungumza mwanzoni wakati fight inaanza kuhusu uwepesi wa Haidary kuto kuonekana, lakini ukiangalia kwenye hizi round za karibuni ule uwepesi umeanza kuonekana na imeanza kumpa wakati mgumu sana Yohana Mchanja kuanza kumkamata. Imekuwa ni ngumu pia kwa counter zake, hiyo left hook yake counter imekuwa ngumu kupita. Hapo counter pia kwa straight right hand yake pia imekuwa ni ngumu pia kukamata, kwa sababu Haidary amekuwa mjanja pia naye kwenye kuingia kupiga kwenye zone ya kupigana na kutoka kwa haraka.
Kitu ambacho anachofanya Haidary ni kujaribu kuto kumuogopa Mchanja kwa sababu ana imani yeye ana nguvu kushinda Mchanja, sababu ngumi za Mchanja zinaonekana hazina madhara wala haziumizi, ni spidi ambayo ipo katika mikono inayotoka, lakini haziumizi.
Mchanja.
Ndio maana unakuta Haidary anytime anaingia ndani tu, anaingia ndani tu, anajaribu kuja kupiga, na Mchanja anakuwa anatoka nje mwanzo mwisho. Kwa sababu gani? Anashindwa kuhimili power.
Sawa sawa kabisa, shughuli bado ni ya moto.
Hilo nalo ni tatizo.
Oh. Leo tukisema kwamba kuna zile kuamka vibaya na kuamka vizuri. Sasa kuna nafikiri Yohana ameamka vizuri, kila anachokifanya kinaenda, kama hata sio 100% basi 50 kitafika.
Naam.
Wewe ulioko nyumbani na uhakika unaangalia hizi ngumi, umesogea hata dakika moja. Amerudi leo yeye. Yohana, yaani namfikiria tu kwamba matokeo yaende hivi alafu akaujue na ngoda bana. Na moja ya sifa ambazo anazo Mchanjo, yeye ni trash talker. Yaani kwamba mkipigana yeye anakupiga maneno. Uniwezi, mtoto mdogo, kaa vizuri. Huyo unamwona?
Mwisho wa raundi ya sita. Niwakumbushe Promotions, lakini tunarushwa live kupitia Azam Sports 1, nikisema hivyo namaanisha
Game kama inabadilika hivi, inaweza itaelekea kwa upande mmoja
Ndio.
Azam TV.
kulingana na nguvu ambazo alizokuwa nazo Mchanjo.
Tunaye Mkoma ambapo yeye ni mdau mkubwa wa ngumi, tuko naye usiku huu, lakini pia ningependa kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni Super Duper
Mchanjo amemzidi sana power Mchanja.
Yeah.
Promoter Mopao
Moja kati ya mambo ambayo yametengeneza tofauti mpaka muda huu ni power.
nchini
Haidary anaonekana kuwa na power kwa sababu anacheza hii fight kwenye uzito wake, kwa sababu
ya saba.
Haidary amekuwa akifanikiwa kumlazimisha Yohana hawe na punch kwenye maeneo ambayo amekuwa sio mwepesi kwenye kuland target. Ukiangalia asilimia kubwa ya punches nyingi zinakuwa zinaishia hewani kwa upande wa Yohana, ni chache sana ambazo zinakuwa landed, na zikiwa landed haziwi landed kwa power, kwa nguvu.
Sawa sawa kabisa.
Kwani pambano la Arusha alicheza kilo gani?
Arusha alipigana uzito gani?
Hivyo hivyo alimfuata pia.
Hivyo hivyo.
Yaani mwili wa Yohana ni kilo 51 52, huwa hauongezeki hapo. Yaani huwa anachezaga hapo. Ndio mwili wake uko hapo. Ila hapa ameongeza, ameulazimisha mwili kumfuata Haidary Mchanjo.
Nadhani swala la Nasibu linatokana na kwamba ubora aliopigana nao Arusha, licha ya kwamba alikuwa na nguvu kidogo kuliko Yohana, yani
Arusha ya.
Kuliko Haidary.
kuliko Haidary, inakuwaje na utofauti mkubwa yani leo kuegemea upande mmoja?
No, kwenye ile fight pia hakuwa na power kama unakumbuka vizuri. Ila alikuwa mwepesi sana chini kwenye miguu yake, kitu ambacho leo hii haukioni sana.
Yani ule ubora wake.
Alikuwa anabadilisha angles vizuri, alikuwa na counter, lakini leo hii unaona kuna baadhi ya mambo unaona hayapo kwenye ubora ule ule ambao alikuwa nao kwenye fight ya mwanzo.
Kona yake ilikuwa ina watu wale wale ambao walikuwa Arusha.
Mwalimu wake ni yule yule namfahamu na nimemuona kwenye kona yake pia ni yule yule.
Kwa kuna kitu akifanyia kazi vizuri, kwa sababu ni swala ni wepesi tu
No, inawezekana Haidary kafanya kazi yeye, yani katumia gym vyema kuelekea hii rematch.
zaidi.
Na kwa sababu yeye ndio alipoteza fight ya kwanza, kwa ina maana homework kwake ilikuwa kubwa pengine kuliko huyu aliyeshinda Yohana.
Ndio.
Kweli. Hebu unajua unaamka mwili nao hautaki labda.
Siku inakataa.
Siku inakataa yani. Kila unachokifanya kinafanyaga, lakini unaona kila lakini ule hautaki.
Akili inataka lakini mwili unagoma. Haya. Shughuli imetulia kweli, na vigoma vilivyotoka Tanga vinaonekana vyote Vimepotea. Lakini pambano bado ni tamu, pambano bado ni zuri. Licha ya kwamba limekuwa likiongezeka kwenda kwa upande mmoja, lakini si kwa unyonge hivyo kwa upande wa Yohana.
Sio kunyonga.
Bado movement zake zinaonekana, bado ana count, na yeye amegundua kwamba huu uzito uko namna hii, ndio maana amekuwa zaidi ya hatoi nafasi ya Haidary kumsogelea.
Leo pambano limekuwa gumu sana kwa Mchanja.
Mchanja leo pambano ni gumu, kwa sababu kila ngumi ambayo anairusha inakubali. Haidary confidence imeongezeka, nice gloves. Amesogea sasa, anaenda karibu zaidi, ambayo toka pambano lianze imekuwa ni hatari kila Haidary anapomkaribia Yohana, lakini anapopiga ngumi zake zile na kusogea mbali ilikuwa inamsaidia.
Yeah.
Mwisho wa raundi ya 7.
Raundi ya 7. Haya, niambie
Naam.
Ambapo
Moja kati ya mambo ambayo nimeona yameongezeka kubadilika kwenye hii round ni kwa Yohana, yeye ndo amekuwa akiifukuza ile pace ya fight kwa maana ya kumforce zaidi Haidary kwenye hii round iliyopita, tofauti na round za nyuma yake ambazo Haidary ndiye ambaye alikuwa akimlazimisha Yohana Mchanja.
nyekundu pamoja na bila kusahau takiwa nao humu ndani atakulia ngumi vilivyo.
Ya, hata mimi nimeona hivyo. Hizi raundi hii iliyoisha, Mchanja alijaribu kumpush Mchanja, na Mchanja
Ndani ya Boxing Promotions ndio wanaandaa kila kitu.
Raundi ya mwisho.
ulimuona kabisa alikuwa kashakubali.
Just Fit, Nefala Mukewa, Steroids, WX14, Sporting Extra pamoja na Chapa.
Sema tu kutokana na power, tunazungumzia power. Hapa ni kitu kikubwa ambacho yeye kinamdostisha kwa siku ya leo.
Raundi ya mwisho.
Application na
Mmecheza vizuri, malizeni vizuri, sawa?
kuona kwamba raundi nyingi hajacheza vizuri na ili aweze ku force kuweza kupata mahesabu mazuri.
nayo.
Inaweza kuwa moja kati ya sababu, labda pengine ameambiwa hivyo na mwalimu wake kwamba tunahitaji kuichukua fight tuirejeshe kwenye mikono yetu, mfukuze, kimbize pace ya fight, usisubiri yeye akufuate.
Haya, raundi ya 8 hiyo, nani atacheza kwa ubora? Nani atazuia maafa?
Naona akisimama na kuwa anaweza kufanya kile kitu ambacho kuliko akitoka nje.
Amecheza vizuri kabisa hapa Mchanja, lakini hizi idadi ya ngumi ambazo zinapigwa sasa hivi, combination nzuri kabisa. Zipo zinazoingia, zipo zinazoingia, lakini hataki kujiacha wazi kwa muda mrefu kutokana na uzito wa mikono ya Yohana.
Yeah.
Ni sawa unapiga bagi alafu hujui bagi linaumia au haliumii. Sasa kwa kelele ambazo nazisikia na muda wote ambapo zilikuwa hazipo, zinakuthibitishia kwamba kulikuwa kuna hali gani kwa Mchanja. Kwa sababu wanaoshangilia nao ni watu wa ngumi na wanaielewa ngumi.
Sawa, kweli.
Naam.
Hapa tunapigwa, hapa tunapiga. Lakini kile ambacho wamekizoea kilivyofanyika, ndio umeona wameinuka, kwa sababu pale wanamjua huyu ndio Mchanja anafanya nini. Pambano zuri kweli kweli, pambano bora.
Yeah.
Vijana hawa bwana, asante kwa kukumbusha
Ukumbuke hawajashikana.
Naam.
kwamba mpaka sasa hivi hawajakumbatiana.
Hawajakumbatiana.
Maana si kushikana tu, mikono inazungumza mno, mikono inazungumza.
Mikono inazungumza.
Nidhamu ipo. Haya, hapa unaweza ukasikia unaitwa paka boika. Mashabiki wana maneno yao
Kompyuta.
sasa ni kompyuta inazungumzwa.
Wanema kompyuta. Naam.
Haya, kompyuta ilikuwa imezima muda wote.
Ilizima.
Kompyuta imepigwa reboot hapa, Eric kaingia akafanya mambo yake.
Wameamka.
Wewe piga mahesabu, kompyuta imezima afu anayo kichaka. Second hizo. Watu wanamalizia pambano. Nani anamalizia hapa?
Katika sekunde hizo 10, nani anapata kali moja ya mwisho, nani anapata nyepesi, na shughuli hiyo imemalizika.
Mwisho wa pambano.
Nakwambia msubiri Mchanjo aende kwenye interview.
Wanasema kabla machozi lazima ucheke, lakini tutajua nani kacheka na nani kalia. Kazi ipo. Matokeo ya majaji ninayo mikononi mwangu, na bila kupoteza wakati ni kwamba judge namba 1, Judge Pembe Ndava, yeye ametoa pointi 77 kwa 75. Judge namba 2, Judge Modest Rashid, yeye ametoa pointi 75 kwa 77. Judge namba 3, Judge Pendo Njau, yeye ametoa pointi 77 kwa 75. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa majaji wawili kwa mmoja ni kutoka kona nyekundu, Haidar Mchanjo.
Azam TV, burudani kwa wote.